Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na channel ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Utapata siri nyingi sana, utapata kuelewa. Unajua nyakati tulizonazo tumehubiriwa vya kutosha kanisani, wapi, ni mambo yale yale. Mungu anaongea nasi, anataka mafunuo mapya. Ukumbuka hata Biblia tunayoisoma hivi, walipewa mafunuo mapya wana wa Mungu, wana wa ufalme. Mungu hajanyamaza, bado yuko kazini, bado anataka kuongea na wewe na kukufahamisha mwana wa Mungu. Kinachopaswa, tubu, badilika, mwelekee yeye, fata injili ya kweli ya Yesu Kristo upate kuokolewa. Muda haupo, muda haupo, Yesu yuko malangoni. Leo tutajifunza Injili ya Mathayo sura ya 22. Injili ya Mathayo sura ya 22 hii ina siri, ni ndefu sana, ina mistari 46. Lakini hayo yote kuna vitu vitano vya nguvu ambavyo vinatakiwa uvielewe na uviweke hapa na utembee navyo moyoni, ili vyo vinakukumbusha ujue tunavyoishi hapa duniani ni kwa sababu Mungu anataka tuishi kwa kufata misingi yake, si kwa mazumuni yetu. Hakuna mtu aliyeomba azaliwe katika dunia hii. Kila mtu ameshangaa yupo duniani, lakini hujui ni nini Mungu alikuleta anataka ufanye. Unachotaka kufata duniani ni kitu kimoja tu, kumsikiliza Mungu anataka nini, kumsikiliza Mungu anataka nini. Tupo duniani kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Mali na vitu vingine vile ni matokeo, na wakati mwingine vile ndo vinavyotusaidia tuweze kuishi, lakini mission kubwa ni kujenga ufalme wa Mungu. Mwisho wa siku tutawale pamoja na Mungu katika ulimwengu ujao, tukiwa na raha na mstarehe, tusiokufa, tukiwa wazima milele daima, kama Mungu jinsi alivyo, hana mwanzo wala mwisho, ni milele daima. Tutaanza na siri ya kwanza katika Injili ya Mathayo sura ya 22. Siri ya kwanza kabisa, walioalikwa harusini wapata uzuru. Wote walioalikwa harusini wapata uzuru. Yesu alifundisha jinsi alivyokuja kwa walio wake, wala hawakumpokea, badala yake wakamuumiza. Walikuwa wamealikwa harusini wakapata uzuru. Je, mimi ninavyoongea na wewe sasa hivi kupitia neno la Yesu Kristo, je, na wewe umepata uzuru? Umepata uzuru? Hauko tayari kwenda kwenye harusi ya mwanakondoo? Mwanakondoo anakualika wewe mpendwa, fikiria, uamue moja, unaenda kwenye harusi ya mwanakondoo au unaenda kwenye dharura zako. Tutasoma maandiko yatushuhudie. Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi wa 14, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu Wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni arusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka, wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Nini Yesu alikuwa anamaanisha kufundisha hapa? Anakualika. Pengine wewe ni mtu wa dini, ni mcha Mungu, lakini bado hujaijua kweli. Anakwambia change mind, change ubongo, mwelekee wewe. Kama unasali na unamcha Mungu, unatenda dhambi, unakula rushwa, acha. Unazini, una mchepuko kanisani, acha. Unadhulumu, unatamani kula vitu vya rushwa, acha. Yesu yuko marangoni, anakualika uingie kwenye harusi yake. Harusi yake ni ya haki na amani, maana ufalme wa Mungu ni wa haki, na itakapofika, utakaposhindwa kutii sauti yake, utatupwa jehanamu. Mungu yuko kazini. Ujue kuna nyakati injili hii itakoma, hutatamani kuisikia, utatamani kusikia shuhuda mbalimbali na hautazisikia kule kuzimu, kama yule tajiri aliyemuomba Ibrahimu atumwe mtu aende huku duniani kuja kuwaelekeza watu, lakini akaambiwa hata kama angekufufuka mtu walio wafu kule hawataelewa, wasikilize mafundisho ya Musa na manabii walioko kule. Hata sasa Yesu yuko kazini, anakuonya wewe. Siri ya pili, Yesu aulizwa swali la kinafiki kuhusu kodi. Yesu aliulizwa na Mafarisayo kuhusu kodi, swali la mtego. Ujue Yesu alikuwa na hekima iliyo juu sana, zaidi ya Mfalme Solomani, zaidi ya Nabii Danieli aliyefungwa na wafalme wa Babeli kule, akategewa na wakamtupa shimoni, wakamtegea kwamba huyu anapenda kusali mara tatu kwa siku, na tuweke sheria ili iweze kumkamata baadaye afungwe. Mfalme akagonga muhuri. Lakini Yesu alikuwa ana intelligence ya juu sana. Hakuwa na degree, hakuwa na master, lakini alikuwa ni zaidi ya degree. Wamemtegea swali la kinafiki kuuliza kuhusu kodi ili wapate kumshtaki kama jinsi alivyoshtakiwa Danieli, lakini walikuwa wanacheza na mwamba, maana alikuwa ni Mungu. Na tuone jinsi walivyojibiwa. Mathayo 22 mstari wa 15 hadi 22 inasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura ya watu. Basi tuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu Akafahamu uovu wao, akasema, mbona mwanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Yesu anawauliza. Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. Yesu ni Mungu. Yesu ni hekima ya mbingu na dunia. Aliwajibu wakanyamaza kimya. Lilikuwa ni swali la mtego, na pengine angekuwa ni binadamu wa kawaida kama sisi ambao tumezaliwa kwa mpango wa baba na mama, angefungwa goli na angejikuta anajibu ndivyo sivyo. Baadaye Kaisari angemuita kwenye meza kumtupa gerezani, kama jinsi alivyokamatwa Yohana Mbatizaji, akafungwa, akakatwa kichwa. Lakini kwa sababu alikuwa anaongea na Mungu na alikuwa ana mission kabisa, ameipanga, walifeli, wakanyamaza kimya. Siri ya tatu, ukweli kuhusu kiama na ufufuko. Kiama na ufufuko. Pengine hata wewe naongea na mtu haelewi kwamba kuna ufufuko. Anajua maisha ya hapa duniani ukifa basi maisha. Na wengine wanasema kula bata, kula maisha, maisha ni mafupi. Maisha bado. Bado maisha ni zaidi ya kula, maisha ni zaidi ya starehe. Maisha tuliyowekewa ahadi na Mungu wana wa ufalme ni zaidi ya haya. Hiki ni kiduchu tu, ni kiduchu tu. Kuna maisha zaidi. Tutasoma maandiko Mathayo 22 mstari wa 23 hadi 33, nitasoma kama ilivyoandikwa. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza, nani huyo? Yesu Kristo. Wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwako na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana wa mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo na wa pili naye, na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Wanamuuliza Yesu. Tuone Yesu akajibuje. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiama ya watu hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Katika kiama miili iwe mbinguni iwe duniani itafanana. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo, na hiki nimekiweka kama shuhuda baada ya kuyaona maono. Miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo, anatawala roho. Waliofufuliwa katika ulimwengu wa roho kwenda kusaidia utawala huo wa Yesu Kristo ni watu 144,000, na idadi yao ilizungumzwa mapema sana. Baada ya wale walioenda kulalamika kulia mbele za Mungu wakiomba, e Mola, lini utaihukumu nchi wakao juu ya nchi kwa sababu ya damu yetu iliyomwagika? Akamwambia, subirini idadi yenu. Idadi ilikuwa 144,000. Sasa basi, baada ya parapanda, watu tutakuwa na miili mpya, hatutazaliana tena. Lakini kwenye utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo tutazaliana, miaka itaongezeka.
Na mbwa atacheza na fisi bila kulana. Simba atakula nyasi. Hii ni shuhuda, nitaishuhudia daima ningali hai. Maana nilichokiona mimi wewe hukiona, ninachokishuhudia mimi wewe huna, na wewe ulichonacho Mungu alichokupa mimi sina. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo hapa tunaambiwa ufufuko upo, upo. Tutafanana miili kama ya mbinguni. Yesu akawajibu ikaisha. Mke aliyeolewa na hata kuwepo kwa namna ya kwamba atakuwa mke wako wa kuolewa, hakipo hicho kitu. Maandiko ndiyo yanavyosema. Pengine umefungwa fikra, haujajua Ufunuo 20 unamaanisha nini. Yesu bado anaongea na wewe katika ulimwengu wa roho kukujulisha siri hii upate kuelewa. Siri ya 4, amri kuu kuliko zote. Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 22 alikuwa anajibu maswali tata tu yaliyoshindikana. Hapa akaulizwa tena swali, kwa maana alikuwa anaongea na wasomi wa Torati walioisoma Torati wakaichambua, yani katiba ya Agano la Kale, Torati ya Musa. Alikuwa wanampelekea maswali waone huyu vipi kwetu, wanambipu, wanaona, anawapigia. Na sasa bado maneno yako hai, hata sasa anakujibu wewe. Pengine una kigugumizi katika hili, hujajua amri iliyo kuu kuliko zote. Amri kuu kuliko zote. Mathayo 22 mstari wa 34 hadi 40. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo waliofanya shauri pamoja, mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu. Mwanasheria aliyekuwa anajua Torati anamjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Mwanasheria huyo akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Nani anaongea? Huyo ni Yesu, anamjibu sasa. Na hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Yesu anazidi kukazia na kubana nati. Na ya pili yafanana na nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati na manabii. Upendo, upendo. Amri 10 unaweza ukazishika zote, lakini kama hauna upendo ni kazi bure. Ni kazi bure. Kijana tajiri alishika amri zote, lakini akakosa upendo, maana zile amri zilikosa upendo. Kaambiwa uza mali zako zote kisha unifuate, akapotea. Je, naongea na mtu, unaelewa nini kuhusu amri kuu? Amri kuu ni upendo, nayo ni kumpenda Bwana Mungu kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kama sasa tunavyojifunza neno la Mungu naye nifuatilia, na kwa akili zako zote, lakini mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda. Utakuwa umeua zote hizo amri. Hizo amri zote zipo zinategemea pale. Yesu anajibu. Yesu anajibu hata sasa. Siri ya tano na ya mwisho, Yesu Kristo sio mwana wa Daudi bali mwana wa Mungu. Analiweka wazi. Hili swali nalo lilikuwa lina utata, maana alipoingia Yerusalemu, matawi ya mitende wanaimba hosana mwana wa Daudi, watu wakajua huyu ni mwana wa Daudi, lakini alinyamaza kimya kwa sababu alijua fikira zao ziko finye, ni waache kama walivyo, lakini hakuwa mwana wa Daudi bali wa Mungu. Ndiyo tutaona hapa, tuone shuhuda. Mathayo 22 mstari wa 41 hadi 46 inasema, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Anawauliza sasa na yeye. Wamemuuliza huko mwanzo, hapa mwisho anawauliza na yeye Yesu Kristo. Ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Habari za Yesu Kristo anasema ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Tena kwa jeuri.
Akauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimwita Bwana amekuwaje ni mwanawe? Maana alikuwa anajinena yeye ndiye Bwana. Anakuwaje tena Daudi amuite Bwana halafu ni mwanawe? Ukumbuke jambo moja, ule mwamba uliopigwa na Musa ukatoa maji alikuwa ni Yesu Kristo. Alikuwa bado hajashuka katika umbo la mwili akashuka duniani, alikuwa ni Yesu Kristo, ndiyo Mungu, alikuwa anawaelekeza. Basi Daudi akimwita Bwana imekuwaje ni mwanawe? Wala hawakuweza mtu kumjibu neno wala kudhubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Yesu anaongea na wewe, ni mwana wa Mungu aliye hai anayekuja kutawala dunia miaka nenda rudi, na ufalme wake hautaangamizwa tena milele na milele. Ewe ndugu, mwarike, mwarike aingie ndani yako, maana yeye ameshakualika kwenye harusi yake. Ukapata dharura, pengine wewe ni mtumishi wa Mungu, umepata dharura za kutosha, bado Yesu anakuita, bado mlango uko wazi, mwelekee yeye upate kupona. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.